Asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, watumishi wa Mungu.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema yake ya ajabu ambayo ametupa siku hii ya leo kuweza kukutanika mahali hapa kwa ajili ya kujifunza maneno yake. Amen.
Amen.
Lakini kabla sijaendelea, nipende kumshukuru Mungu ambaye amenipa neema, lakini amekupa na wewe neema ya kukusanyika katika kusanyiko hili fupi kwa ajili ya kumtukuza Mungu, lakini kwa ajili ya kuchunguza moyo wa Mungu jinsi ulivyo. Maana moyo wa Mungu una maisha yetu, moyo wa Mungu una baraka zetu, una ahadi zetu, una kila kitu tunachokihitaji, lakini lazima tujifunze huo moyo wa Mungu ukoje, una vitu gani ndani yake ili tuweze kuviishi. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Kabla tujaenda kwenye ujumbe wa leo, nipende kumshukuru Mungu kwa maombi mafupi, alafu tuende tukaangalie ujumbe huo kwa kifupi ambao Mungu ametupa. Tutasema kwa kifupi, lakini Roho Mtakatifu ndani yako yeye atakuelekeza kwa kina kadri ambavyo Mungu anataka. Baba Mungu wa rehema, anasema asante kwa ajili ya neema yako na uwezo wako na rehema zako za ajabu, mfalme wa mbingu na nchi, kwa ajili ya neema yako Bwana ambayo umeiachilia kwa ajili ya siku hii ya leo na siku njema ya baraka. Maana ulisema kwenye kitabu cha Zaburi ya 118 ule mstari wa 24 ukisema ya kwamba siku hii ndio aliyoichagua Bwana, tutaifurahia na kuishangilia. Kumbe siku ya leo umeichagua na tutaifurahia na kuishangilia kwa ajili ya neema yako ya ajabu ambayo ni kuu sana. Nenda kamfundishe kila mmoja ambaye anasikiliza, anayetazama, mfundishe Bwana, mwelekeze, mpe kukuelewa zaidi. Fanya njia mahali pasipo na njia, ukamuonekanie Bwana ukimgusa kwa neema yako, kwa jina lako Yesu. Na alika malaika zako wazamu na wasio wazamu, uwezo wa Roho wako Mtakatifu ukadhihirike, mapenzi yako yakafanyike milele na milele, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Amina. Bwana Yesu asaidie. Kuna ujumbe mzuri sana ambao Mungu amenipa kwa ajili ya kusema nawe, ambao ujumbe huo una kichwa cha somo kinachosema kwa nini unasoma unasahau? Kwa nini unasoma unasahau? Watu wengi au wanafunzi wengi wa kizazi cha leo au tokea vizazi vingi vilivyopita wamekutana na changamoto ya kusoma na kusahau. Wanasoma vitu vinafuta, na wakati mwingine wanakutana na watu ambao wanawavunja moyo kabisa, wanawaambia kwamba wewe hauna akili. Sasa mimi nakaa najiuliza, je, Mungu amemtengeneza mwanadamu ambaye hana akili? Bwana usaidie sana. Maanake Mungu alivyomfanya mtu, alimuumba kila mtu akiwa na utashi wa kutosha, akiwa na akili timamu ambazo zinajitosheleza, na akamfanya huyu awe mwanafunzi wa kusoma, kiasi kwamba ulipoingia tu darasani Mungu alikukubali akakuamini kwamba unazo akili za kutosha za kukuwezesha kufanikiwa katika masomo yako. Bwana msaidie sana. Sasa changamoto zinapokuwa zinajitokeza, mtu ndio pale anafika anasoma vitu anasahau. Biblia yangu inaniambia kwamba kila mmoja aliyeumbwa na Mungu anazo akili za kutosha kuweza kusoma na kutunza kumbukumbu. Haleluya. Kwa hiyo kumbe, ambaye anasoma, aliyechaguliwa na Bwana, aliyeumbwa na Mungu, ana uwezo na utashi wa kutosha kusoma vitu, akakaa akavitunza, akaja akavitumia kwenye mazingira ya baadaye. Haleluya. Sio kwamba tu unasoma unasahau, kama wengine ambao wanasoma, mtu anaingia kwenye discussion usiku, anasoma masaa mengi, masaa mengi ya ziada anayatumia kusoma, lakini anapokuwa analala tu, akiamka zile kumbukumbu zimefutika. Njoo nikusomee kitabu kimoja cha Ayubu, Ayubu ya 38 ya 32 mstari wa 8, tuone kwamba Mungu alivyomtengeneza mwanadamu alikuwa amemtengeneza mtu wa namna gani. Maana Biblia yangu inanihakikishia kwamba sisi ni watu wenye akili za kutosha. Amen. Kitabu cha Ayubu 32, Ayubu 32 mstari wa 8, maandiko yanasema, lakini imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi za Mwenyezi kuwapa akili. Maanake kumbe ndani ya mwanadamu, na ndio maana usoma katika kitabu cha Mwanzo anasema baada ya Mungu kumfinyanga mwanadamu, alipomaliza kumfinyanga, Biblia yangu inaniambia kwamba akampumzia pumzi ya uhai, akawa nafsi hai. Haleluya. Maanake pumzi ya uhai ambayo Mungu alimpumzia mwanadamu, jambo la kwanza ilileta akili. Na ndio maana Ayubu anasema ipo pumzi, ipo pumzi ya Mwenyezi.
Katika mwanadamu, ndani ya mwanadamu, ili kufanya nini? Kumpa mwanadamu akili. Maana kumbe yeyote mwenye pumzi ya Mungu anayo akili ndani yake. Haleluya. Bwana Yesu asaidie sana. Na tunapozungumzia akili ni uwezo.